Tukielekea mahakamani ni kwamba mahakama ya hapa Mombasa imewaachilia washukiwa wanne wa ulanguzi wa mihadarati kwa dhamana ya shilingi milioni 10 kila mmoja pamoja na wadhamini wawili wa kiasi sawa na hicho. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkuu Julius Nang'ea amesema kuwa ni sharti washukiwa wasalimishe vyeti vyao vya usafiri kwa kiongozi wa mashtaka ili kuhakikisha hawataondoka nchini hadi kesi yao itakaposikizwa na kumalizwa. Mshukiwa wa pili katika kesi hii, Clement Bristol, ambaye ni raia wa Ushelisheli, atabakia kizuizini baada ya kukosa kuwasilisha vyeti halali vya kuwa hapa nchini na pia kukosa stakabadhi za biashara aliyokuwa akifanya kabla ya kukamatwa kwake. Watano hao, Ahmed Said Baka, Clement Bristol, Mohamed Baka, Sharif Mzee na Ahmed Hussein, walikamatwa mnamo mwezi Aprili mwaka huu katika eneo la Mnarani, kaunti ya Kilifi, kwenye mashua iliyofahamika kama Baby Idris ikiwa na madawa ya kulevya aina ya heroin iliyokuwa ya thamani ya takriban shilingi milioni 28.